Mtazamaji wa chaneli yetu ya Nuru Edward TV, nikukaribishe kwa ukaribu zaidi kufuatilia chaneli yetu ya Nuru Edward TV kupata taarifa mbalimbali zilizojili kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Usisahau kubofya chini ya video yako hapo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea na kukujia ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa yetu. Leo hii nina ripoti kutoka kwenye kitongoji cha Urisho Handa kwenye kijiji cha Urisho, kata Songoro, wilayani ya Arumeru, ambapo hapa unapoona ni mwanamke mjane aitwaye Dina Lazaro mwenye umri takribani miaka 75 ambaye nyumba yake imevunjwa na kusambaratishwa na watu wasiofahamika hadi muda huu. Tukio hilo limetokea jioni ya jana na kuleta taharuki kubwa kwenye kitongoji hiki, huku wananchi wakionyesha kusikitishwa kwake pamoja na mwenyekiti wa kitongoji akiwa hana taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika eneo hili. Dina Lazaro na watoto wake wote wakiwa wamejawa hapa, kama ambavyo maona nyumba zimesambaratika, lakini pia cha kushangaza magunia yake mawili ya mahindi yamechukuliwa pamoja na fedha takribani shilingi 500,000 zilizopo ndani kwa ajili ya shughuli za kilimo nazo zimetoweka, hazijulikani ziliko. Dina Lazaro anamwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kumsaidia kwa kile ambacho kinadaiwa. Yeye ni masikini kwa muda mrefu akidhalilishwa na kunyanyaswa katika eneo hili. Lakini pia wananchi nao kwa pamoja yao wamefika eneo hili kwa ajili ya kumfariji Dina Lazaro, lakini hadi sasa hakuna kinachofahamika ni nani hasa katenda unyama huo. Lakini kwa taarifa nyingine inasemekana mwenyekiti wa kijiji alishiriki katika zoezi hilo, kwani kuna baadhi ya watu walimuona akiwa na askari polisi wakiwa na silaha za moto wakiwa wanasimamia zoezi hilo la uvunjwaji wa nyumba hadi kusambaratishwa.
Ameleta majeshi kutoka Kanyanyuki, sijui kama ni wakuniua.
Kwa sasa ninakuletea kwenu taarifa hii ambaye Dina Lazaro akiongea kwa uchungu akitokwa na machozi ya uchungu kwa kile ambacho kimefanyiwa kama sehemu ya ukatili mzito kwa wajane.
Nisaidie baba, nisaidie. Yaani nimechoka na hao shemeji na majirani tosha jamani, saidie jamani, mwambie Samia nisaidie, nisaidie na Larunga Makonda jamani, Makonda mume wa wajane, baba wa yatima, mwambie jamani,
Lakini pia kijana wa Dina Lazaro aitwaye Clement Lazaro naye pia anaonyesha kusikitishwa kwake kwa kuwa yeye ndiye alikuwa anaishi kwenye nyumba hii. Lakini pia pamoja na hayo majirani pamoja na mwenyekiti wa kitongoji naye akitoa maelezo ya kwamba nyumba hii imevunjwa, yeye hana taarifa yote kama serikali ya kitongoji, lakini pia akimwomba mkuu wa mkoa kufuatilia swala hili na serikali itende haki kwa mjane huyu ambaye kwa sasa hana sehemu ya kuishi na toka jana naishi katika mti huu chini ya mti, mvua ikimnyeshea, lakini pia hana sehemu ya chakula wala hana mahitaji yote. Na mimi naitwa Yakub bin Simba, endelea kufuatilia channel yetu ya Nuru Edward TV kupata taarifa zaidi.
Naitwa Dina Lazaro huko. Niliolewa 1973 na Lazaro Selawei huko. Baada ya kuolewa ndo nikapewa nani mali na mama mkwe na baba mkwe wakanipa mahali hapa kote. Baada mume wangu kufariki 2013 ndo nikaenda kwenye mirathi. Nilipokwenda kwenye mirathi nikachukua kitu baba alichoandika usia. Nilipoandika usia ndio familia yote ikaja hapa. Wakadai kuna anayedai, hakuna aliyepatikana. Ndio nikakwenda kuchukua gazeti. Ndio nikalipeleka huko nani wazee 24 wakaniandikia mirathi ya mume wangu. 2014 ndio nikamaliza nikafunga mirathi. Nilipofunga mirathi Clement akagawiwa hapa na watoto wa kike mpaka kule chini. Nikafunga mirathi yote vizuri. Sasa hakuna mtu aliye, wakati tuliopeleka mahakamani hakuna mtu aliyesema kwamba anatudai. Sasa alipotuambia hakuna mtu ambaye anayetudai, mirathi yangu nimeshapewa, sina shughuli na mtu. Sasa Clement ndo akaja kuweka nyumba hapa 2010 ya mbao, 12 ya hii ambao 1011 ndo akaweka huu msingi wa nani. Ameotesha kila kitu, nyumba ina kila kitu, hakuna mtu aliyemdai. Anakaaga free kama kwake. Cha kushangaa ni kwamba juzi jana ndio nikaona mapolisi, nilikuwa sokoni ndio nikapigiwa simu. Nilikuwa sokoni nilianguka kwa sababu ya pressure. Nikaambiwa nyumba ya yule mtoto wako imezolewa hapo chini na watoto, na saa hiyo hiyo nilipoangalia juu nikakuta na mvua imenyesha. Ndio mwisho wangu ndio nikakuta watoto vitu ndivyo hivi na hamna mtu yeyote aliyetuletea dokumenti. Najua kiserikali kwamba kitu kinatokaga wilayani, kinatoka mjini, kinakuja wilayani, kinatoka wilayani, kinaenda kata. Lakini hakuna mtu yeyote anayeelewa hicho kitu. Mwisho wangu ni kwamba nilikuta mwenyekiti wa kijiji pamoja na Godson na Anania wanasimamia swala hilo. Afisa mtendaji nilipompigia simu ya ajui hilo swala. Document za kubomoa zipo.
Mimi nikakuta huo ni kama uvamizi, kwa sababu kuletwa mapolisi 10 na mitutu, sijui kitu tulichofanya. Kwa hiyo naona kwamba huo ni unyanyasaji, tunanyanyaswa. Jamani, naomba Samia Suluhu anisaidie. Mheshimiwa, sina karatasi yoyote, hata nikipelekwa mahakamani sina karatasi yoyote ya uvunjaji, maanake najua kabisa kwamba kiserikali ingekuta hii nyumba ni ya kubomolewa, ingewekwa X na karatasi ningepewa kusudi nitoe vitu vyangu vyote nipeleke nje, lakini hatujui kitu kinachoendelea. Mtu anayefanya hicho kitu ni mwenyekiti peke yake na huyo Anania na babake Godson. Mheshimiwa, ni kwamba ni karibu nife kwa sababu mimi mjane ambaye huyu shemeji yangu amenitesa. Huu ni mwaka wa 11 akinitesa kwa kuninyang'anya mali yangu tangu mume wangu alipofariki na kijana wangu amefariki ndio amezikwa hapo. Huyo mkubwa ambaye hukunisaidia, sina mtu wa kunisaidia. Ukienda nyumba yangu nimekosa kila kitu kwa sababu ya shemeji kunisumbua na kunitesa na kuninyang'anya mali niliyoachiwa na mume wangu, na nilipopeleka mahakamani hakuna mtu mmoja aliyekuja kupinga, niko nao free.
Clement Lazaro. Niliamka asubuhi nikanywa chai, mimi ninafanya vibarua. Nilipoenda kibaruani nikapigiwa simu na rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko shambani. Uko mbali? Nikamwambia ndio. Akaniambia ni kwamba ile nyumba yako imeshavunjwa. Na nani? Akaniambia kuna gari la polisi limepanda, wamejaa maaskari huko. Nikamwambia acha utani, akaniambia nyumba imeshavunjwa iko chini yote. Mheshimiwa, cha kushangaza nikaja. Mheshimiwa, nikaja hapa hivi yani mpaka saa hii yani sielewi. Mimi mwenyewe mheshimiwa, tumelala nje jana. Mvua imenyesha huko yani imetunyeshea. Tumelala chini ya mti pale hivyo. Maana mama yangu naye mbuko anakolala naye analala kwenye kemu moja. Mheshimiwa, kwenda tunaanza kulala wapi? Mheshimiwa, yani mimi naomba mheshimiwa, naomba mheshimiwa rais na mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba anisaidie maana sina pa kuishi. Hapa niliko mimi yani sijui niende wapi. Hapa niliko sijui niende wapi mheshimiwa. Yaani nimeshindwa mheshimiwa, hapa nilipo niende wapi? Niko na watoto hivi yani tujue atuende wapi. Nyumba ndio hizi ziko huku chini. Mheshimiwa, nilikuwa nimeuza hii dume yangu ilikuwa hapa hivi. Nikauza 700,000. Nikapewa shilingi 500,000 nilikuwa ndo nilime nayo hapo. Walipokuja akatoa magodoro huko sijui 500,000 zimeenda wapi. Ndani mahindi kulikuwa na gunia mbili kule sijui yako wapi. Mheshimiwa, nilipokuja hapa yani sijui hata yani kitu ndio hivyo vile vuko. Yani sijui mheshimiwa mimi nifanyaje hapa nilipo. Sijapewa yani sijapewa kitu yoyote, yani karatasi sijaletewa ya kwamba nabomolewa. Yani hata yani niambo yani sijui kitu yoyote, yani sijapewa kitu yoyote ile. Kwamba tu yani nilikuja nikakuta nyumba imevunjwa huku chini.
Walinikuta nipo hapa, wakanigongea nyumba, wakamaliza wakanitoa nje. Walivyonitoa nje wakaanza kubomoa, niko na watoto hapa pembeni. Yaani ninaangalia tu, lakini roho inauma, siwezi, sina la kusema. Naomba serikali inisaidie. Na wamechukua hela zilikuwepo huko ndani, wamechukua kila kitu, yani vitu vyote vimeharibikia ndani. Naomba serikali inisaidie. Kuwepo ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata ndo walikuwepo na ndo nilikuwepo na wajua, watu wengine kwa siwajui.
Walitoa maelezo yote kwa kweli?
Hawakunipa maelezo yoyote.
Mmoja ambaye yuko hapa ameshafariki. Lakini sasa hivi ameshanyang'anywa shamba yangu. Kwa hiyo mimi nataka Mama Samia atuhurumie jamani, sisi wajane yatima ambao tumeachwa tunateswa jamani. Atuhurumie, atuone sisi. Shamba yangu hiyo hapo ilipata baba yangu sijailimaga, maana naona ugomvi kila mara, mama yangu kufungwa, ndugu yangu kufungwa. Hadi niache shamba yangu iko hapa, lakini na shamba nilipewa na yeye baba, anajua kwa sababu ilikuwa shamba la baba yangu kabisa. Anajua kabisa hilo. Tunachoomba Mama Samia, naomba utusaidie sisi yatima tulioachwa tunaoteswa. Atusaidie sana jamani, shamba yangu na mimi nipate na mimi nilime nipate mahindi ya watoto.
Yaani kweli, lakini huyu ni mtoto wa kwangu haswa, ni boma moja, lakini nikashindwa kusema kitu kwa maana nimekuta nimeshabomolewa. Mimi napika yowe yowe, sasa mwanamke atafanya nini? Lakini hii shamba ni ya mtoto tangu siku nyingi. Hii shamba ilikuwa ya mtoto, akaja akajenga nyumba yake pale, kwa maana ameshapewa sasa kuiba ni kupeo na baba yake. Akaja akajenga nyumba yake, kuta imeshabomolewa. Kasema kwa nini inabomolewa? Huyu mtoto anapewa na baba yake.
12 Ndio makazi yake 112 ya makazi yake. Kabla nyumba haijavunjwa, Clement alikuja, alienda kwa mwenyekiti akamuomba maji. Na akampa maji, akatoa 25,000 ambayo ndio inatolewa kijijini. Akampa maji kwa 25,000 akijua ni makazi ya Kileme. Hata yeye akajua, anajua ni makazi ya Kileme, ndio maana akampa maji. Lakini baadaye jana nikiwa mahali kuna kazi nilikuwa nafanya, nikasikia kuna polisi wanapita. Kuna polisi wamepita barabarani kwanza wakakwama. Tukampigia mwenyekiti huyo jamaa yangu, nikamwambia mpigie mwenyekiti muulize kuna nini kijijini. Alivyoulizwa akasema yeye hata yeye mwenyewe hajui. Lakini baada ya kumhoji sana akasema hao mapolisi wanakuja kubomoa nyumba ya Clement. Akaulizwa, lakini kuna document zozote usisimamie nyumba ya mtu kubomolewa bila document na uhakikishe. Alafu akaambiwa hakikisha hizo document zimeandikwa Kiswahili ili uzielewe, usije ukapewa document ambazo zimeandikwa Kiingereza wakati Kiingereza hukijui. Basi akasema maamuzi yametoka ngazi za juu. Kwa hiyo mimi hata itabomolewa bila tu document kwa sababu kubomolewa imetoka ngazi za juu. Basi nikatoka hapo ili kuja kuangalia ni nini. Kumbe wale walishapigiana simu wakakutana kwenye tukio, kwa hiyo hata ofisini wale hawakufika. Kwa hiyo wakati natoka hapo nasikia du, kwa hiyo kitendo cha kufika tu hapo na kubomoa. Hakuna ofisi yoyote walioenda. Sina document za kubomoa hii nyumba, mwenyekiti ana. Mtendaji wa kata tulimpigia simu baada ya ile tukio, nilimpigia simu nikamuuliza mtendaji, kuna tukio limetokea kitongojini kwangu. Akaniuliza ni tukio gani, nikamwambia kuna nyumba ya Clement imebomolewa. Akaniambia yeye hana taarifa. Nilipigia wenyekiti wa vitongoji vingine. Nikamwambia jamani, huko yawezekana nimefichwa kwa vile mimi ni kitongoji husika, amkutaka nifahamu. Nyewe wenyekiti wa vitongoji vingine kijiji cha Urisho mnafahamu ile tukio? Wakaniambia hawajui. Nilivyochunguza hapa nikauliza nyumba ilibomolewa kulikuwa na nani na nani, nikaambiwa ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji. Lakini nikawaambia, wakaniambia katika ile zoezi likifanyika mwenyekiti wa mtendaji wa yani mtendaji wa kijiji anaonekana alikuwa amelewa sana. Kwa hiyo hata yeye alikuwa hajui kitu kilichokuwa kinafanyika. Yaani alikuwa amelewa ile kupindukia. Kwa hiyo hili tukio hata nadhani amesimamia, lakini alikuwa ni mlevi. Basi baada, yani walitawanyika baada ya kuvunja, hakuna mtu aliyekaa. Mimi nikaendelea kukaa hapa ili kuzuia pande hizi zote mbili sizije zikaleteana fujo. Kwa hiyo tangia jana niko hapa mpaka sasa hivi ili usitokee ugomvi wote pande mbili. Sijafanya kazi yote tangia jana mimi.